Itakuwa zaidi ya haya tunayoyaona hapa sasa hivi. Yaani huko tutafurahi sana pamoja na Bwana. Huko tutashangilia, tutasifu, tutacheza pamoja na Bwana. Kama unaamini hayo, piga tena makofi mengi kabisa kwa Bwana. Jina la Yesu na libarikiwe. Nasoma kitabu cha Ufunuo sura yake ya 21. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 21. Labda kwa wale wageni nijitambulishe kwao. Naitwa Sergio Michael Mkonda, ukipenda unaweza ukaniita Mr. Preacher. Na kwa kusudi hili nimeumbwa nihubiri injili ya Kristo. Natoka Dar es Salaam pamoja na Victory. Asante mchungaji uliotupokea. Asanteni pia watu wa mji huu kwa kutupokea vizuri. Tunajisikia vizuri kutumika pamoja na nyinyi. Naomba niende kwenye maneno ya Mungu. Biblia inasema, kisha nikaona, Ufunuo 21 na mstari wake wa kwanza na wa pili pale. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Narudia tena kidogo, Bwana asifiwe. Anasema kisha nikaona, Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Na kuchukua kitabu cha Petro wa kwanza 2:11, maneno ya Mungu yanasema hivi: wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Nataka hiyo sehemu ikamate sana hiyo. Anasema wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Bwana Yesu nasifiwe sana. Andiko letu la mwisho siku ya leo toka kwenye kitabu cha Yohana na sura yake ya kwanza kabisa, sura yake ya kwanza na mstari wa 11. Leo pana upepo kidogo. Anasema mstari wa 11, anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Sema amen. Sema tena amen. Kama ilivyo kawaida yangu, nitakusogelea hapo chini kidogo ili niweze kusema na wewe vizuri, nikikutazama usoni tuonane macho kwa macho, uso kwa uso. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Yohana anasema, tazama nikaona mbingu mpya. Bwana alimchukua katika roho akamwonyesha mambo ya siku nyingi zijazo kwa habari ya misho ya wanadamu. Yohana anasema akaona kitu cha ajabu. Anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Alafu anasema mbingu za kwanza zikapita na nchi ikapita, lakini nilichokiona ni mbingu mpya na nchi mpya. Na Petro naye anasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri katika dunia. Haleluya. Petro anamkumbusha mwanadamu kwamba na wasihi kama wasafiri na wapitaji. Weka pause. Amen. Na kuchukua katika kitabu cha Mwanzo, dunia ikaumbwa katika mazingira mazuri ya kupendeza, wanyama wakaishi vizuri na wanadamu wakaishi vizuri. Ulimwengu ulikuwa kwenye mazingira ya kupendeza, kila kitu kilikaa vizuri.
Maana Biblia inasema kila alichokiumba Mungu kilikuwa chema tena sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hapo katikati maisha ya raha yakiendelea, shetani akaingia kwenye mwili wa nyoka na akawatendesha dhambi wazazi wetu wa kwanza. Sikiliza, haya ndio yaliyokuwa makao ya mwanadamu. Dunia ilikuwa ndio makao ya kudumu ya mwanadamu. Lakini shetani alipoingia kwenye mwili wa nyoka tu, mambo yakaharibika. Shetani akiingia tu kwenye moyo wa mwanadamu, mambo yanaharibika. Come on. Waliishi vizuri, wakamtii Mungu wao, wakapendana kati yao na Mungu wao. Palikuwa na mahusiano mazuri kati ya Mungu. Wewe hapa ndipo palikuwa nyumbani kwako pa kudumu. Lakini shetani alipoingia kwenye moyo wa mwanadamu akaondoa kutii. Ndio maana mtu anayetumikishwa na shetani hana uwezo wa kumtii Mungu. Haleluya. Ni mpaka yule shetani atolewe. Akitoka ndani mtu anakuwa mzuri. Kama shetani hajatoka ndani ya mwanadamu, mtu anakuwa mbaya kuliko mnyama. Habari za Yesu mwana wa Mungu. Pigie tena Yesu makofi mengi. Mungu alipoona dhambi imeingia duniani, alimwambia mwanadamu, siku ukinitenda dhambi, hakika yako kufa, wewe utakufa. Hapo ndipo safari ngeni ikaingia kwenye maisha ya mwanadamu. Maana yake bila dhambi kifo kisingekuwepo, lakini kwa sababu ya dhambi kifo kikaingia, kikatengeneza safari ambayo haikuwepo. Petro anasema hivi, tuwasafiri na wapitaji. Na kuuliza swali, wewe unasafiri kuelekea wapi? Kwa sababu watu wenye akili nzuri huwa wanajua wanakuelekea wakisafiri. Mimi mwenzako hapo unaniona, nina raha kwa sababu nimempata Yesu, nimepata vyote. Sema amina. Hakuna msafiri mzuri kama anayejua anakoelekea, anayeamini hata kufa. Nipungie mkono juu hivi, yani wewe utakufa. Umenielewa? Anayeamini hata kufa, nipungie mkono juu. Unaamini wewe huwezi kufa, punga mkono juu tena. Wapi kiburi chako? Wapi? Nitaka nione jeuri anayeweza shindana na kifo. Kifo ni safari ya mwanadamu. Kifo ni safari, kinamchukua mwanadamu, haleluya, kinampeleka kwenye mwanzo wa safari ya uzima wa milele. Yohana anasema alikuja kwa walio wake, come on, na walio wa kwake wakamkataa. Yesu alikuja kwa walio wake, kawaumba mwenyewe. Alipogundua wamepoteza makao, na alipogundua kwa sababu shetani yuko ndani yao, hawawezi kwenda kwenye mbingu takatifu hawa, lazima wakaokolewe. Biblia anasema hivi, Yesu akatoka mbinguni. Manabii wote hawajatoka mbinguni, wametoka kwa baba na mama. Tofauti ya Yesu na manabii wa dunia hii, Yesu hajatoka duniani, ametoka mbinguni. Anasema najua nilikotoka na najua niendako. Mitume wengi walikuwa wajui walikotoka na hawajui waendako. Hata sasa mitume wote wapo kaburini. Yesu peke yake yu hai. Yesu yu hai.
Mbili hapa. Njia ya kwanza unakuta kaburi la nabii aliyekufa siku nyingi. Halafu njia nyingine unamkuta Yesu yu hai. Njia ipi itakusaidia? Utalisemesha kaburi, lakini Yesu unaweza ukasema naye. Haleluya, haleluya! Pigie tena Yesu makofi mengi. Mnisikilize watu wa kijiji hichi, hakuna kitu kibaya kama mtu anayekataa kwao. Hapa wewe ni msafiri na mpitaji. Hakuna baba mbaya kama baba aliyesahau kwake, aliyetelekeza mke na watoto. Hafai huyu baba. Sikiliza, miaka ya nyuma kidogo kwenye hivi vijiji hivi vijiji mnaviona hivi, vijana walianza kuondoka kwenda Dar. Anasema ndibita kuiboma be, ndibita ku Dar es Salaam mwagito. Anaaga rafiki zake, anaaga bibi yake, anaaga na mama na baba na babu na bibi, anawaambia ndibita kuboma, naenda Dar es Salaam. Wazee wakashangaa, vijana wanaenda hawarudi, wanaenda hawarudi, wanaenda wakumbuki kwao. Wakatunga msemo unasema, mkataa kwao ni mtumwa. Mkataa kwao ni mtumwa. Na Yesu anasema hivi, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, kwa sababu kao hili sio kwako. Haleluya, haleluya! Wewe ni msafiri na mpitaji. Kila apendaye ulimwengu huu, kazi ya shetani imo ndani ya moyo wake. Wakasema mkataa kwao mtumwa. Halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Biblia anasema hivi, alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. Pale chini kidogo panasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu aliye hai. Hakuishia hapo, akasema sasa nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia, na kwenda kuandaa, nikirudi nitawakaribisha. Wenzako tuna ukaribisho, tunajua tunakwenda, tumeshakaribishwa na Yesu mwana wa Mungu. Wewe unasafiri unaelekea wapi? Wenzako tunaelekea kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Wewe unasafiri unaelekea wapi? Kwa sababu Isaya sura ya 38 anasema na hapo patakuwa na njia kuu, wasio safi hawatapita juu yake. Njia kuu ni Yesu mwana wa Mungu. Anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini anasema wasio safi hawatapita juu yake kamwe. Wasio safi hawatapita katika njia hiyo. Yesu anasema takifananisha na nini kizazi hiki? Nimekuja kukipigia kelele kwamba hapo sio kwenu. Nimekuja kukiita kwamba geukeni, wala kikutikisika wala kikucheza. Sasa nitakifananisha na nini kizazi hiki? Anasema kinafanana na watoto walioko sokoni, tuliwaita wala hawakuitika, tukapiga filimbi wala hawakucheza wakutikisika. Kizazi kilichosahau kwao. Unakumbuka nyumba yako kwenda kulala usiku, lakini umesahau nyumba ya roho yako na nafsi yako. Ndugu yetu mmoja akaenda kuishi mji wa mbali, akapotea miaka mingi. Watu wakajaribu kumtafuta, tafuta Mbeya, ametoka miaka mingi, kashangaa miaka miwili akumbuki nyumbani. Hata hapa wako watu wameondoka kwenye hichi kijiji chenu hichi, hawajarudi nyumbani. Vasemi ilwe kukae.
Wamesahau nyumbani na wako mijini huko wanaponda raha, pesa zao wanakula wahuni, makahaba. Wamezalisha watoto huko, wamewatupa vijukuu kwa bibi zao, wako mijini, wamesahau kwao. Wazee wakasema mkataa kwao mtumwa. Yani kwa kadri usivyotaka habari za mbinguni ndivyo unavyoendelea kuwa mtumwa wa dhambi kwenye ulimwengu huu. Na kwenye hiyo mbingu mpya na nchi mpya, Biblia inasema hivi, rafiki, hakitaingia kinyonge wala chenye madoadoa wala chenye kipako, maana ule ni mji wa watakatifu. Majambazi hawaingii huko, wataiba. Walevi hawaingii huko, wataleta fujo. Hawaingii kule. Hawa majambazi na walevi wana nafasi wakiwa hapa duniani, kwa sababu Mungu anawapenda. Anawapenda walevi, anawapenda wachawi. Anachokichukia ni uchawi, anachochukia ni ulevi. Lakini mlevi, Mungu anatamani mlevi aokoke ili na yeye apate kuingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Napenda habari za Yesu. Pigie Yesu makofi yake tu. Watu wakasafiri, wakamkuta yule binti ameshazalishwa na watoto, amechoka, yuko huko Mbeya miaka mingi na watoto wakubwa tu. Wakamwambia, sasa mume wako yuko wapi? Asema aliniachaka. Sasa tumekuja kukuchukua. Atigende manendi sindiipiruka kukae ndabe. Bwana, tumekuja kukuchukua, tunataka urudi nyumbani. Na tuliishi naye vizuri. Huwezi kuamini, akakataa kurudi nyumbani. Alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa, bali wote waliompokea Yesu akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema, nami nikaona mbingu mpya na nchi mpya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa kitu gani? Mapya. Nisikilize tu hapa, nisikilize rafiki yangu, nimekuja kukuita, nimekuja kukuambia ingia, twende, ingia kwenye safari. Bwana asifiwe. Kwa sababu kumkataa Yesu ni kukataa mbingu mpya na nchi mpya, kama uelewi. Sikiliza, wanasema mkataa kwao ni mtumwa, sio? Mimi nasema ukimkataa Yesu umekataa mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu hakuna aingiaye huko. Haleluya. Kama amtaki Yesu hakuna anaweza kuingia huko. Naftali, nani sikia anasema? Unaelewa kile kitu nasema? Tuwasafiri na wapitaji kwenye ulimwengu na kuhubiri habari za Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo wakati huu wa jioni nimekuja kukuita. Yesu anakuita urudi nyumbani. Wale vijana waliopotelea Dar es Salaam, kilichowasaulisha ni anasa za Dar es Salaam. Wengi wao sio maisha, anasa. Walipoingia Dar es Salaam wakakuta wanawake wa kujiokotea, dhambi zimezagaa kila upande, wakazigeuza kuwa starehe yao. Si kama unanielewa? Wakasahau nyumbani, wakasahau mama zao, wakasahau bibi zao, wamepotelea huko. Na wengine mmekutana nao mkienda Dar es Salaam, unakutana nao yuko tu mjini, unamwambia ndugu yangu, mama yako anakuulizia, sasa nitarudi tu. Unakutana na mwingine unamwambia rafiki, bibi yako anakuulizia, umemtelekezea watoto, umemwacha. Nafsi ya mwenye dhambi haiwezi kumpendeza Mungu. Nafsi iliyokaa kwenye dhambi inaishi kwenye hatia ya dhambi, haiwezi kutii vya Bwana. Ndio maana maandiko yanasema, bali wote waliompokea walipewa kuitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Sasa hivi mambo haya ni upuuzi, kwa sababu shetani hajatoka kwenye moyo wako. Ndio maana unaona kama tunapiga makelele wakati huu, ni kwa sababu shetani hajatoka kwenye Yohana anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu za kwanza zikapita na nchi ikapita, nikaona mji mpya. Huo mji wanaingia waliomwamini Yesu, wanaingia waliosamehewa dhambi zao na makosa yao. Wanaoingia huko kwenye huo mji ni watu waliotambua ya kwamba kumbe ni rutila napita kwenye dunia hii. Unapenda habari za Yesu? Pigia Yesu makofi mengi. Habari za Yesu mwana wa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu kabla wa mwisho hujaja amekuletea injili katika kijiji chako. Ingia ndani ya neema hii haraka, kabla haujawa makapi. Ingia ndani ya Yesu haraka. Nisikilize, nisikilize napokwenda kumaliza. Unaingiaje ndani ya Yesu? Haleluya. Hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu. Unamwamini kama nani? Mwana wa Mungu. Nisikilize, aliyezaliwa sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya wanadamu, amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Unisikilize, maana kuna watu wanasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mke. Hayo mawazo mwilini, kwa sababu Mungu ni roho, hawezi kuwa na mke. Mungu ni roho, ila akitaka anaweza akasema hii miti ni viumbe vyangu, hawa ng'ombe ni wanangu. Akitaka, wewe huwezi kumpangia. Biblia inasema kwa kupenda kwake akasema watakaomwamini Kristo hao wataitwa wana wa aliye juu. Kwa hiyo jambo la kwanza unamwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Jambo la pili unaamini hivi aliishi maisha matakatifu ili awaokoe wenye dhambi. Jambo la tatu, Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili ya dhambi zako. Aliteswa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako, akafa, akazikwa, na siku ya tatu Yesu akafufuka. Hivi sasa yu hai, akusaidie, akuponye, akuwezeshe kuishi maisha ya kwenda mbinguni. Yesu yu hai, na muda sio mrefu Yesu atarudi. Panda italia pale juu, tutasikia panda inalia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Piga tena makofi mengi kwa Yesu. Mwisho wa mbio za mwanadamu umekaribia. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu za kwanza hizi tunazoziona zitapita, mbingu na nchi hizi zitapita. Hawa unaona masela, unaona wajanja, unaona watu wanaoruka wanakula bata, vyote hivi vitapita. Shangwe ya waovu ni ya kitambo tu, baada ya muda kila kitu kitaisha. Naomba usimame juu, rafiki yangu, simama juu, litubu, changamka. Wale mlio mbali, njoo upokee mwaliko mzuri, njoo upokee mwaliko mzuri. Unasema mkataa kwao mtumwa. Anayemkataa Yesu amezikataa mbingu mpya na nchi mpya. Hivi leo Yesu anataka kukuokoa. Hivi leo Yesu anataka kukuokoa. Watu wengi wamechukua maamuzi, wamekwenda kumpa Yesu maisha yao. Dada yule wa Mbeya alipokubali siku kurudi, akarudi akiwa amechoka kweli. Dhambi zinatesa maisha ya watu. Dhambi zinatesa maisha ya watu. Afadhali leo anza safari ya kutafuta kuelekea mbinguni. Haleluya. Leo anza safari ya kuelekea mbinguni. Asante kwa kusogea, asante kwa kuja hapa mbele. Na mimi nakumbuka miaka 20 sasa imeenea. Miaka 19 iliyopita nilipita mbele kama wewe hivi, nikaja mbele, nikasimama mbele kama wewe.
Na kichwani nilikuwa ninawaza nitaachaje dhambi, nitaachaje wasichana niliokuwa nao, na Luka tunakula la. Nikawa najiuliza maswali mengi, nitaachaje dhambi? Yesu alipoingia moyoni, shetani akatolewa kwa nguvu. Alipotoka ghafla nikajikuta na mheshimu Mungu. Nafsi inayotenda dhambi haina uwezo wa kumtii Mungu. Haiwezi kupenda ibada wala maneno ya Mungu. Leo nimekuja kukuambia hivi, wewe ni msafiri na mpitaji. Amina. Tuanze safari. Tunaanza safari kwa kumpokea Yesu. Anakuwa Bwana na Mwokozi, na moyoni unadhamiria kumtumikia milele. Funika macho yako. Funika macho yako. Wenzako tunasafiri, tumempata Yesu, tunaenda mbinguni. Wewe ambaye bado unasuasua, mbishi, nakataa kumpokea Kristo leo hii, wewe bado ni mzurulaji, ulitakiwa kukamatwa kwamba huyu anazurula, hana safari bado. Lakini Yesu leo amekupa nafasi uwe mwana wa Mungu, usiwe mzurulaji tena kwa jina la Yesu. Mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, ninatubia uovu wangu wote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote na vifungo vyote, viachie maisha yangu, viachie maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana, ninakupokea, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukafufuka na sasa uhai. Yesu mwana wa Mungu, ninaamini utarudi tena kunichukua. Tangu sasa nitakutumikia kwa ujasiri, nakataa aibu kwa jina lako. Sitaogopa tena mwanadamu, awe baba, awe mama, awe ndugu, atakayenizuia kwenye wokovu. Sitawaogopa wanadamu tena, kwa sababu Mungu wao hawana pa kunipeleka. Wewe unazo mbingu, wewe utanitunza, wewe utanihifadhi. Amen. Funika macho yako hivi. Watumishi wa Mungu, naomba tubandike mikono. Bandika mikono juu yao, kemea roho wachafu. Naomba wimbo wa Mbarikiwa Mwakipesile. Funika macho yako, kuna nguvu za Mungu zinatembea ndani yako sasa hivi, na mapepo yataondoka yakiwako ndani yako, pepo chafu. Ninaruhusu sasa uwezo wa nguvu za Mungu. Piga kelele kutoka. Piga kelele kutoka kwa jina la Yesu. Pepo chafu, mwachie binti huyu. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Dada, pepo baya, nguvu za giza, mwachie ubinti sasa. Achia maisha yake. Ameokoka leo. Achia maisha yake. Amepokea wokovu leo. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Sogea kaka. Katika jina la Yesu ninaombea maisha yako, nguvu zilizoyatesa maisha yako, wewe pepo mchafu uliyefunga maisha yake, vifungo vyote vya ulevi, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Haya, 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 achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia leo, funguka nguvu za giza kwa damu ya Yesu. Naifungua nafsi yako na kuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikimaliza kukuombea, nenda nyuma ya jukwaa kama umeokoka leo. Kwa jina la Yesu, pepo chafu mwache ubinti, haya, toka nje kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nenda nyuma ya jukwaa, uwe mzima. Haya, pepo chafu mwache mtoto, achia, achia afya yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Sogeze mtoto tena, sogeze mama hapa tena, yuko mbali, yuko mbali. Na kuvika nguvu, nguvu, vifungo vikuachie kuanzia leo. Vifungo, nguvu za giza zikuachie Kwa jina la Yesu Kristo, toka nje. Nguvu za giza, roho za mauti, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Amen.